Na mtazamaji wangu, natumai mzima popote ulipo, kwa mara nyingine karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji, habari ambayo inazidi kutufikia katika dawati letu la habari hivi sasa inaonekana kuwa ni afueni kubwa kwake Mheshimiwa Tundu Lissu dhidi ya serikali ya awamu ya sita kwa kesi ya uhaini inayozidi kumshikilia mikononi mwa serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji, balozi wa taifa la Tanzania ameweza kukosolewa vikali kwa kunyamazia swala hili kimya, hatua ambayo mataifa ya kigeni hivi sasa yameweza kulazimika kuingilia kati. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa ufanye jambo la ungwana kabisa kwa wewe hapo kubonyeza alama ya like chini ya video hii. Vile vile ningependa pia uweze kufanya jambo la busara kwa kubonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utakuwa umeweza kutupa support kubwa, pia utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Naam, mtazamaji, leo hii balozi wa taifa la Tanzania wa kuwasilisha taifa hilo ama kesi ya taifa hilo katika mataifa ya kigeni ameweza kujipata pabaya. Imeweza kubainika kwamba muda huu wote amekuwa akinyamazia kimya swala nzito ambalo limekuwa likiendelea katika taifa la Tanzania. Sasa mtazamaji, Mheshimiwa Tundu Lissu kutokana na afueni hii kubwa kwa mara nyingine inaonekana kuangukia upande mwake moja kwa moja, ataweza kupata watu kumsimamia dhidi ya kesi ya uhaini ambayo aliweza kushtakiwa nayo dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji, hii ni habari njema, kwani mwisho siku ya jana taarifa ziliweza kusambazwa na kubainika kwamba wale wote ambao ni mashuhuda wa kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu waweze kuimarishiwa usalama. Vile vile leo hii kwa mara nyingine balozi kutoka katika mataifa ya kigeni anayezidi kuwasilisha taifa la Tanzania ameweza kukosolewa vikubwa, huku akilazimika kuchukua kesi ambayo Mheshimiwa Tundu Lissu aliweza kushtakiwa nayo kuipeleka katika mataifa ya kigeni. Mtazamaji, mbona haya yote yanazidi kutokea kwa wakati huu? Kwani jambo ambalo serikali awamu ya sita inazidi kupanga kulifanikisha dhidi ya Mheshimiwa Tundu Lissu halitaweza kufanikiwa. Pia iwapo ataenda kuendelea kumshikililia Mheshimiwa Tundu Lissu, huenda akaweza kufanikisha, ila kwa njia moja ama nyingine, kutokana na balozi hivi sasa kuwa makini kupeleka kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu kusikizwa na mataifa ya kigeni, hatua ambayo ni afueni kubwa. Sote tunafahamu kwamba jaribio hilo liliweza kufanywa na wanaharakati, ila wanaharakati hao waliweza kubaki kuzuia katika viwanja vya ndege, kunyimwa pasipoti kutoka kuelekea katika mataifa ya kigeni. Sasa hivi sasa swala hili balozi ndiye ambaye ameweza kulivalia njuga ili aweze kumsaidia Mheshimiwa Tundu Lissu, hii ikiwa ni afueni kubwa kwa kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, wafuasi wake Mheshimiwa Tundu Lissu, kwani muda mfupi tu kwa mara nyingine wataweza kupatana na Mheshimiwa Tundu Lissu, ataweza kuendeleza alichokuwa ameweza kuanzisha dhidi ya serikali ya awamu ya sita. Na mtazamaji, kwa makini ukitizama hatua hii inazidi kuweka hofu kubwa katika uchaguzi wa mwaka 2025, jambo ambalo chama cha CCM ama Rais Mama Samia Suluhu Hassan tiketi ya moja kwa moja iliyoweza kupewa huenda ikashindwa kufanikiwa iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kuwa huru na ataweza kurejea kujiunga na Watanzania ili kufanikisha kuhamasisha mfumo wa no reform no election kwa ajili ya Watanzania waweze kumwamini, kumwelewa na jinsi gani ambavyo waweze kuwa makini na kiongozi watakaokuwa wakimchagua katika uchaguzi wa mwaka 2025. Mtazamaji, kuna jambo ambalo linazidi kujitokeza katika ubalozi kuchukua kesi hii ya Mheshimiwa Tundu Lissu kuipeleka katika mataifa ya kigeni. Haya yote ni kuonekana upande mmoja kuegemewa kila mahali ama kila wakati ambapo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kufikishwa katika mahakama, kesi yake itasikizwa ila haitaweza kuamuliwa. Sababu ya kesi hiyo kutoamuliwa ni kutokana na serikali ya awamu ya sita kuhusika na pia kudai ya kwamba ingekuwa vyema iwapo Mheshimiwa Tundu Lissu ataendelea kushikililiwa, umaarufu wake kupungua, vile vile kumwekea vikwazo kwa yeye kufanikiwa kuingia Ikulu kama rais wa saba wa Jamhuri ya Tanzania. Vile vile Wasingependa kumwachia Mheshimiwa Tundu Lissu kwa ajili ya kurejea mitaani kuendeleza mifumo ya no reform no election, hashtag ambayo hivi sasa ijapokuwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kufungia mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo awali huko katika taifa la Tanzania, zinazidi kutrend ama zinazidi kugonga vichwa vya habari. Vile vile kwa baadhi ya wasanii ama watu maarufu wanaozidi kujihusisha na kampeni za chama cha CCM, katika comment section zao tumekuwa tukishuhudia majibizano ya watu ambao wanatoa maoni kinyume na jinsi walivyokuwa wakitarajia. Iwapo itakuwa ikiwahamasisha watu katika mitandao ya kijamii, pigia kura huenda Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kumsifia ama kuzungumza mambo ambayo baadhi yao yaliweza kuahidiwa na hayajaweza kufanikishwa. Hivi sasa hapo katika comment section tumekuwa tukiona Tanzania ikitoa maoni bila uoga wote ule, no reform no election, hatua inayozidi kuweka hofu kubwa kwa uchaguzi wa Oktoba mwaka 2025. Vile vile mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, huenda serikali ya awamu ya sita kutokana na kuona kesi hii imeweza kufika katika mikono ya balozi ili kuipeleka katika mataifa ya kigeni iweze kusikilizwa kwa njia moja ama nyingine. Wasingependa mataifa ya kigeni kuingilia kati, kwani iwapo itaweza kuingilia kati kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kufunguka mengine mazito yanayozidi kupangwa kufanikishwa kwa uchaguzi huo wa Oktoba mwaka 2025, hatua ambayo mwisho siku itaweza kuexpose ama kuonyesha mambo mengine na njama fiche zinazozidi kupangwa na serikali ya awamu ya sita hivi sasa kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2025. Vile vile kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Tundu Lissu iwapo ataweza kuwa akitetewa na mashirika ya nje. Mtazamaji, hatua hii ni ushindi mkubwa, kwani baada ya kushinda kesi ya uhaini, jambo litakalozidi kufuatia, waliokuwa wameweza kumsaidia kwa ajili ya kushinda kesi hiyo dhidi ya serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Tundu Lissu ataweza kujenga ukaribu, urafiki na hata ataweza kuwaeleza nia nzuri ambayo ako nayo kwa ajili ya taifa ama Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi angependa aweze kumuunga mkono. Mtazamaji, amini usiamini, uungwaji mkono kutoka katika mataifa ya nje kwa njia moja ama nyingine itaweza kusababisha hata mataifa ya nje kuweka vifaa ambavyo vitaweza kutumika katika uchaguzi ama kuboresha ulinzi kwa ajili ya kura za Oktoba mwaka 2025. Haya yote ni Mheshimiwa Tundu Lissu kuingia Ikulu kwa ajili ya yeye kufanikisha yale yote ambayo Watanzania wamekuwa wakizungumza na kuomba yaweze kutekelezwa. Sasa mtazamaji wangu, ni vyema iwapo hapo utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na balozi wa Tanzania hivi sasa kuchukua kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu kuipeleka katika mataifa ya kigeni. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.